Manara TV, karibu tena katika kipindi chako cha Fashion Diary ambacho huonyeshwa kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku, na leo katika segment yetu ya Best and Worst Dressed tuko tena hapa kuzungumza na wewe mtazamaji wa Manara TV. So kama kawaida, last week kulikuwa na matukio mengi sana, lakini yapo yale ambayo yali make headline mitandaoni, kila mtu akawa anazungumzia. Na sisi katika pita pita zetu bwana, tumekutana na swala la Halloween. And of course, tuliona pia shule ambayo ilifanyika pale Paris ya Ballon d'Or, pia tulikamata katika pita pita zetu. So leo tutaenda kukuchambulia kwa mitazamo yetu nani tuliona ameua, lakini pia nani tuliona amezingua. Tuanze na Ballon d'Or. I hope you guys mlitazama kile. Kwanza I'm so happy Rema alituwakilisha vyema bwana.
Yeah.
The only Mwafrika ambaye aliperform katika that event ilikuwa ni yeye.
Ni kweli na alipendeza.
Aha. Alipendeza.
Alipendeza.
Yeah.
Mbona umesema eh?
Kupendeza alipendeza actually. Kifashion alipendeza, lakini kwa upande wangu mimi kidogo na mashaka.
Una mashaka nani? Okay. Kwanza alivaa nini? Maybe mtazamaji wa Manara TV hajui tunamuongelea Rema, lakini
Yaani kwa mtu ambaye hakutazama ile event, Rema alikuwa amevaa suti fulani hivi, lakini naamini iliwachanganya watu wengi kwa sababu ile suti jinsi ilivyokuwa inaonekana, yani kuna namna, yani kama una jicho la fashion kama gauni, yani kama
Gauni, sketi, yani
Kama
bugalo, lakini yuko mule mule, yani alicheza ndani ya theme.
kwenye fashion.
Alipendeza kiukweli. Mimi nampa maua yake.
Kwa upande wangu mimi, kwa nini hapana?
Oh, kwanza ushasema hapana.
Kwanza, yaani hapana. Kwa upande wangu mimi aliboronga. Sawa, fashion ni nzuri alivaa, lakini ile ya ndani ile gauni.
Ile atuelewe gauni, sketi or whatever.
Kama yes, kama hatuelewi kama ingekuwa ni gauni at least basi ile suruali yake ya ndani angevaa basi kidogo imemshikashika. Sasa gauni ile ni bwanga, alafu sasa ile nguo ya ndani pia ni bwanga. Watu wakashindwa kuelewa fashion gani jamani.
Kwa hiyo unasema no, it's a no.
Kwangu mimi no. Yes.
No. Mnajua ulimwengu wa fashion umebadilika, eh? Sasa
Of course, yeah.
Yeah, sure.
hivi tunatoka kwenye kuvaa visuruali chupa, tumekuja kwenye kuvaa nguo za kujiachia. Rema hakuwa mbaya, alipendeza. Uzuri ni kwamba alikuwa ndani ya theme, kwa sababu kikubwa kwenye event yoyote, cheza na theme.
Usiende.
Yaani ukialikwa kokote, cheza na theme. Alipendeza kaka watu. Tumpeni maua bwana.
Kwa upande wangu mimi katika 10% mimi nampa 6%.
Msije mkapigana.
Kwa upande wangu.
Unaona kwa hiyo ameshavuka 5.
Yaani tano kavuka, of course kajitahidi.
Umpendi Rema eh?
No, hapana, Rema ni mfano wangu.
Wewe sio fan wa Rema.
Unakumbuka the day ambayo tulikuwa tunafanya kipindi pale, nikakwambia Rema ni mtu ambaye amevaa vizuri sana kwenye zile tuzo za Trace. Lakini kwa leo hapa tunazungumzia Ballon d'Or, kiukweli ni 0.
Oh, that day nani ali rock like kwako?
Kwangu mimi wapo mastaa kibao, hata wachezaji wenyewe pia walivaa vizuri. Tunamwongelea Rema kwa namna, yani kwa engo ya usanii wake, alafu na kitu ambacho amekivaa. At least basi ile nguo ya ndani sawa ni nzuri, lakini angebana basi kidogo.
Unataka abane avae mibano.
Sababu kavaa viatu vikubwa, suruali kubwa, ni tunashindwa kuelewa.
Ila pia tujazoea kuona wachezaji wakiwa wanavaa.
Ila
Tunajua labda let's say wenyewe kazi yao ni kuvaa two piece, ile kaptula and t-shirt. That's hatujui kama ni fashionable, lakini that day I was surprised.
hiyo ni kawaida. Kwani hamuonagi hata kwenye, tuseme mfano kwamba tukija hapa nchini kwetu, wakiwaga na matukio labda Simba na Yanga, mnaonaga jinsi wachezaji wetu wanavyorock, wanatoka na suti fulani hivi wamependeza.
Kawaida kwa wachezaji ya wanakuwa smart.
Mimi nina shida na huyu, nahisi ana chuki tu na Rema. Kwa sababu last
Kikweli
Au wanatuma DM azijibii.
week alitoka kumponda Davido, alitoka kumponda Davido.
no, no, no. Davido alimponda Beatrice.
Yaani mlimsema, ila Rema kweli amejitahidi.
Jamani, ai.
Rema amejitahidi sana.
Rema amejitahidi tena, sio kwa upande wa mavazi tu, mpaka kwenye upande wa wasanii. Unajua ni msanii peke yake alikuwepo kuperform.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa upande huo nampongeza, lakini kwenye mavazi
Alafu nasikia eti kama alimvimbia hivi Lion Man.
Kaka yetu.
Messi
That can be true kwa sababu ali shake hands, unajua alipokuwa ana perform wimbo wake alipita akashika watu mikono, lakini Messi kuna namna alikuwa anasubiri ule mkono.
Messi akampita. Inakuwaje tena alafu mimi ndo mtu mwenye Ballon d'Or yangu?
How like ulijuaje kama atapita like the whole row?
Kiukweli ile ni question mark kwa kila mtu.
The same pia kwa wasanii wanapokuwa wakiperform stagini pale, atapiga mkono to some ambao watakuwa lucky on that day.
Sasa shida imekuja, mashabiki wake wanasema Rema ange extend ule mkono akamshika Messi, angekuwa ni msanii wa kwanza Afrika
Kwa Messi
Afrika.
Afrika
kushikana na kaka mwenye tuzo yake.
na kaka Messi
Yes.
Sema watu walikuwa walipanic of course, walikuja juu. Like what?
walikuja juu
I'm sure kufanya mimi makusudi.
Inawezekana
akufanya makusudi.
Sidhani.
kufanya makusudi.
Unajua ile unapokuwa kwenye eneo la tukio alafu unakuta ni watu wengi alafu show imeshachanganya,
Kwanza
Yes.
sometimes unakuwa ufikiri kama na sometimes unajua inawezekana pia hakumuona hata huyo Messi.
ufikirie kwamba eti have kumpa mkono mpaka mtu fulani. I'm sure, yes.
Inawezekana.
Yes.
Mimi nafikiria hivyo. Maybe hakumuona.
Kwa mimi sidhani kama ni kitu cha makusudi ambacho amekifanya. Yes.
Ila tunampongeza sana,
Bahati mbaya.
Yani sana sana.
ametuwakilisha vyema. Imagine kuwa the only artist ambaye ana perform, alafu ile event sio ya wasanii.
Sio wasanii.
Kwa hiyo atakayeitwa ni official artist peke yake.
Imagine.
And alikuwa Rema. So we are so proud of him.
Kwa kweli kwa Afrika nzima tunasema Rema big up. Yani, yeah.
Big up. Kwenye nini sasa?
He did it so well.
Kuanzia kupata hiyo invitation, nguo aliyoivaa, wewe na nguo yake ndo matatizo, ila I give him 10 out of 10.
In everything. Wewe na kiogope. 10 plus 10 minus nothing.
6 over 10.
Yeah.
Okay. So let's jump into
Halloween.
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 Yeah.
So tukiachana bana na Ballon d'Or, last week pia kitu ambacho kimepata headline sana ni swala zima la Halloween. Sijui wenzangu mnaelewa nini kuhusu Halloween, maybe niwaulize ndugu jamaa na marafiki. Nyie mnaelewa nini tukisema labda let's say a word Halloween?
Okay, kwa mimi ambavyo ninaelewa Halloween, tukisema Halloween tunachukulia ni tunasema ni zile sherehe ambazo sisi hatuna ila ni wenzetu. Ni sherehe ambazo wao huwa ni kama wana niseme kama wanakuwa na theme ile ya mambo ya kutisha tisha, lakini ukija kwenye same sources tofauti tofauti kama Google wanakwambia ni sherehe ambazo huwa wanawakumbuka saints pamoja na kama unajua hiyo nikisema wachawi sijui na nini, umenielewa ehe?
Scary.
Kwa sababu yeah, ni vitu kama hivyo ambavyo wanavyo.
Miungu yao.
Kwa hiyo lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona kwamba Halloween inabadilika, yani inatoka kwenye ile theme ya kitu kutisha, inakuja kwenye theme ya kwamba mtu ana dress ku impersonate mtu mwingine, umeelewa?
Wana transform ya.
Like zamani watu walikuwa mtu anajitransform kabisa, mtu anataka abadilike awe kama nyoka,
Nyoka.
Lakini then inakuwa that is scary.
anaamua tu kuappear kama nyoka. Yes, inakuwa inatisha.
Inakuwa hiyo ndo maana ya halisi ya
Halloween.
Yes.
Halloween.
Lakini siku hizi mtu tu anaamua leo naamka asubuhi, mimi nataka nivae kama Mama Samia, navaa kitambaa
Kama Betha.
Afu anatuambia like nyie mnaionaje hii?
chekundu.
Kwamba naamka kesho navaa nguo za CCM nasema happy Halloween.
Halloween.
Kwetu sisi hatutakwambia ni Halloween kwa sababu sisi hatuna hiyo tamaduni, lakini kwa wenzetu ukifanya hivyo they will still consider it as a Halloween.
So kwa mfano pia like tukiangalia familia ya Kim Kardashian. Wenyewe wamechukua theme ya kwenye movie ya Clueless, wakaivaa zile like old school zile vile visketi na vikoti, wenyewe wakasema kwamba that is Halloween.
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 Yeah, na sio tu kwa upande wa Kim Kardashian, tunaangalia hata mastaa wakubwa, kwa mfano kama Adele, mtu ambaye anafanya world tour. Halloween iliangukia siku ambayo na yeye alikuwa ana
Yeah, your performance.
Ana show.
Yeah.
show, na kwenye show yake aliamua kama kuvaa kama mama yake Wednesday. Kwa wengi ambao wanamtambua mama yake Wednesday, walioangalia ile series ya Wednesday, alivaa kama Morticia. Kwa hiyo tunaona kwamba Halloween bado inafanya nini? Ina change.
Ina
Yes, ukiachana na Adele pia tunaangalia kwamba Khloe naye alivaa kama Elastic Girl, eh? Unaona, yani mambo yanazidi kubadilika. Ukiachana na Khloe, kuna Paris Hilton naye ambaye aliamua kuvaa kama Britney Spears kwenye wimbo wake wa Toxic.
Wanatutoa.
Kwa hiyo bado tunaona Halloween inabadilika
Yaani tunatoka kwenye kutishana tunakuja kwenye
kwenye kuimpersonate.
Kwenye yes, mimi kwa upande wangu mtu ambaye amenivutia ni Hailey Bieber.
we nani aliku
Amevaa uhusika wa Cade kwenye Mean Girls. Kikweli amenivutia.
si mwenyewe hajanitisha. Though it's Halloween tumekubaliana kwa sababu theme ina shift, lakini it's something just ni kama tu mtu amevaa anaenda zake sokoni kuchukua something then
Hasa lazima utishike. Ndio tofauti. Yaani huo ndio tofauti. Kwa mfano huyu unamzungumzia mtu ambaye labda amemtisha, labda yule Karen, amevaa kama kibongo
Yeah. Kibongo bongo.
kibongo bongo. Sasa
bongo.
Yes.
mimi Karen amenitisha haswa.
Amekutisha. Amevaa uhusika wa nani? Mimi mwenyewe kikweli nimetishika.
Wote ambao mmeangalia movie ya Nuns lazima muogope, lazima muogope.
Plus the msalaba. Yo, mimi niliona kwanza sehemu alikuwa sijui ni wapi na it's restaurant sijui ni wapi, lakini wametengeneza complete theme, yani wamesema this is Halloween, then bro, naona anachukua shot anakunywa something like blood. Sijui ni dessert ile imewekwa ni something kama vile sijui ni I don't know, siwezi kuelezea, lakini you guys mliona.
Yeah, tukija
Sasa mimi nasema that is Halloween.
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 Yaani ukizungumzia transformation nzima ya Halloween, tunarudi tena kwa nje tena tuangalie Kim Kardashian alivyo transform nyumba yake nzima.
That's Halloween.
Eh? Yaani mimi na uhakika umetishika kwa sababu ukitazama ile nyumba unaona nyumba iko na skulls, nyumba iko na yani
Scary. Kwanza intro, kuanzia entrance.
Ndio inatisha tisha tisha.
it's like a haunted house, eh? Na ndo na uhakika ndo kitu ambacho kimekutisha pia kwa Karen, kwa sababu tukimchukua Karen nje ya mazingira ile restaurant alipokuwepo, ukija tu kimpiga picha yeye kama yeye hatishi, kwa sababu amevaa tu ni kisketi kishort, yani ni kama nun, lakini hayo
Yeah. Mazingira pia
Mazingira ya mle ndani.
mazingira yaliyokuwepo ndio unatishika. Lakini guys, it's Halloween.
It's Halloween. Who are we to judge? Yes, it's Halloween.
Mwingine nani hivi alifanya photoshoot ya Halloween hapa Kibongo Bongo?
Kibongo bongo.
Lakini nimeona pia influencers, I don't know, ma celebrity wengi hawajaichukulia the thing kama serious sana, ila kuna TikTok influencers hawa wadogo wadogo. Sasa kwenye hawa wa Tanzania ma celebrity wakubwa, kwa nini wanachukulia ni kitu poa? Wakati kuna watu huko nje kama kina Kim Kardashian ana invest kwamba this money ni kwa ajili ya kufanya decoration ya Halloween.
Kim Kardashian.
Labda ni kwa sababu ni kitu ni cha kwao, lakini ukija kwa watu wengine tumeona Sishkiki naye amefanya kitu. Yeah, Sishkiki amejaribu kuvaa kama Nicki Minaj kwenye wimbo wake wa Anaconda.
Hey, nani amenitisha?
Kama mtu mshaona ile
Yeah, I saw the pictures.
Halafu mbona umemtaja Sishkiki kama vile hujampa uzito?
ni Sishkiki bwana.
Kwa nini?
Yaani unaona kamtaja Sishkiki.
Wewe what's mtazamo wako?
Sasa nimpe uzito upi yani?
Mpe uzito kajaribu. Kwangu mimi kikweli
Yeah, of course kibongo kwa sababu hamna mtu ambaye I don't know kama kuna celebrity mwingine ambaye amefanya photoshoot ya
hakuna ni Sishkiki.
Hakuna.
Kwa kile kitu cha kujaribu tu kenyewe.
na wewe ulitishika.
Ah no, sijashika.
Lakini at least amefanya kitu kwamba it's,
Yeah, ndio kitu ambacho mimi namwambia Sally hapa.
ila pia kukaa that much naked it's ni guts.
Tushazoea.
Ni kweli Sishkiki amezoeleka kukaa vile kwa sababu yani ile sio kwamba utasema ni kitu cha kushangaa, no.
Yeah. Kinashangaza.
Hapana, kwani mimi personally I can't, me I can't, but this is Sishkiki, you know?
Can you do that? Can you?
Huyu sio Sally, huyu sio Tracy, huyu sio Betha, huyu ni Sishkiki tunamuongelea.
Sishikiki.
Ni nani ambaye anajaribu kuangaliaga Instagram account yake? Mara nyingi akisafirigi akienda nje yule dada, I don't want to say no more.
Hashikiki.
Yes, ni hashikiki kweli. Kwa mimi kweli ninavyoona Sishkiki ni Sishkiki.
Oh my God, too.
Yaani Sishkiki akiwa Tanzania hashikiki, hata akiwa nje hashikiki.
Hashikiki.
Kwa hiyo yani picha zake, jinsi anavyo dress, I am not surprised at all. Yeah.
But I am. All I know ni kwamba kuvaa vile inahitaji kuwa na guts.
Yeah.
Though amezoeleka yeye huwa anavaa vile mara nyingi, lakini mi naona kama as days goes on anazidi kusogeza, yani anazidi kuachia kitu kimoja. Maybe let's wait what's going to be next kwenye photoshoot yake. So labda imekuwa ni tamaduni ya nje, wanachukulia sana hichi kitu serious.
Yeah.
Oh, yes.
Maybe kwa sababu wao wana access ya materials, wana access ya vitu labda less wanaweza ku afford and whatever. Sasa hivi tuna shift kutoka kwenye scary scary tunakuja kwenye theme za kawaida.
Yeah.
Maybe next year ma celebrity wa Tanzania na wao watajigusa kama Sishkiki.
Inawezekana kwa sababu Tanzania amejaribu mmoja mwaka huu, lakini pia Kenya tumeona kuna wale TikTok influencers wanajiita The Alpha House walijaribu na wao.
Yeah.
Kama tumeona Hybrid alidress kama Joker, tunaona pia kwenye moja ya kundi hilo hilo kuna moja alijaribu kudress kama King T'Challa kwenye movie ya Wakanda.
At least yeah, the black one.
Yes.
So tukiwa tuna wrap up, wewe next Halloween utavaa kama nani?
Yeah. Mimi personally nahisi nitavaa kama the president, Mama Samia.
Inakuwa ndo theme yako.
Mama kama mama.
Theme yake.
Yes.
So as for me, nitavaa kama Zuchu kwenye Trace Awards. I think I love the outfit. Sema mimi nitainyosha.
Ya kuinyosha.
That
Kwa sababu Zuchu hakunyoosha.
Kabisa.
Okay. Na Betha nao unataka kuvaa kama nani?
and
Mimi nitavaa kama B level. Baba Levo.
Baba Levo.
Tena nitachonga na pua kabisa.
No offense though.
Anatafuta ugomvi. Mimi sipo Betha. Sina pesa za kutoa polisi rafiki yangu.
Yeah.
Okay.
Tumalizie sasa hapa. Nani alikuwa the best?
Kwangu mimi Adele. Adele alipendeza sana alivyovaa
Adele.
Mimi I loved pia Adele alivyovaa.
kama Morticia. Yeah.
So tunakubaliana.
Hata mimi kwangu ni Adele. Yeah.
Adele.
So Adele.
Shout out to her.
And who was the worst?
She's kiki.
Akujibu DM nini?
Sio swala la DM, no, sio swala la DM hapa.
Nini?
Yaani ni kwamba iko hivi.
Ulitapeliwa nguo kwani?
No, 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 no. Yaani iko hivi. Sishkiki tumeshazoea kumuona hivyo. She is always exposed. Umeelewa? At least this ones angevaa kitu ambacho yaani tukiona wote kwanza kwenye page
Cha tofauti.
Kama
yake pale unasema damn, Sishkiki kumbe anaweza akavaa hivi.
is she
Umeelewa? Angepiga dera, tungemuelewa, lakini bikinis and she's always naked.
una wivu wewe?
Yeah.
Nenda jibu, acha kuelewa. Wewe.
Kwangu mimi pia sishikiki. Kiukweli angepiga hata juba. Tumuona tofauti kwa sababu vile tushamzoea.
Ni kweli tumemzoea.
Kwako.
As for me, mimi ni Rema. I love the outfit so much, lakini sio kwa performance. Like nguo
Alafu kuna kitu sikielewi, kuna kitu sikielewi.
no, usi.
Sally kama anaumia yani.
I love Rema.
I also love Rema, lakini ile suti ni nzuri sana.
Yeah.
Ila alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kuperform.
Yeah.
Alikuwa anajua prior kufika pale Kwa hiyo ile suti ni nzuri, imekaa very fashionable, lakini sio kwa performance, sio tu kwa performance call.
Yeah.
I'm sorry Rema, but I'm still your biggest fan.
Okay, on that I agree. Sawa.
Kwa hiyo hapo tunakubaliana nani ameboronga?
Yeah, imebidi tunakubali.
Sishikiki au Rema?
Kwa kweli wote wawili tu.
Let's do both. Let's do both.
Au tuweke wawili tu.
Wote wawili. Yes.
Tuweke wawili tu.
So, I'm sorry Rema. As for you, I feel sorry. Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, haya yalikuwa ya kwetu leo kwenye Best and Worst Dressed of the Week. Let's meet on the next segment. See you.